Nini tena?
Jamani, mjukuu wangu Kazuka wamemuua vibaya mwe.
Nini bibi? Nani? Eh. Wamemuua?
Kazuka wamemuua, alikuwa anaiba, ameiba vya watu, alafu sasa alikuwa anaiba ndio amenunulia hiki kitenge cha wakisi, hiki kitenge cha wakisi mimi sijawahi kuvaa, ndio ameninunulia mjukuu wangu Kazuka.
Wamemuua kwa sababu gani? Eh. Eh. Ah. Na yule na Maskopina.
Yule sasa ajui kuiba, kila kiba unamkamata, kila kiba unamkamata. Yule alikuwa anaiba, ameniletea nguo jamani.
We bibi, pole. Lakini bibi, huyo mtu si alikuwa anachukua vitu vya watu?
Ayo! Ilikuwa mtoto naye. Ndio, lakini sasa mjukuu wangu wewe wamemuua vibaya kama mtoto wa mbwa.
Eh, ndio maana wamemuua.
We, mjukuu wangu, moyo unauma, moyo unauma, mjukuu wangu Kazuka.
Ah, sasa bibi, ona bibi, pole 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 bibi, pole pole.
Wamemuua vibaya mjukuu wangu.
Sasa kwa sababu alikuwa anadokoa vya watu.
Na hapo jamani, wamemuua vibaya we, wamemchoma, wamemtoboa toboa huyo mjukuu wangu. Mimi jamani, mjini hapa naishije?
Pole bibi, pole pole, tutamtegemea Mungu bibi.
Nilikuwa nakula vya kwake. Naishije mimi, naishije, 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 naishije mimi, naishije mjini hapa patakuwa pagumu, naishije mjukuu wangu Kazuka, jamani, mjukuu wangu, ayo, ayo, mjukuu wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu.
Uokoke saizi, uokoke, tumtegemee Mungu. Peke yako hauwezi bibi, umtegemee Mungu bibi. Pole pole bibi, pole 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 bibi, pole, tutamtegemea Mungu bibi.
Haya sasa, haya, haya Kazuka.
Pole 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 bibi.
Ndugu zangu, jana kama jana tulijifunza, mzee wetu Mbarikiwa alisema kwamba tunapookoka ni kupanda samani.
Ndiyo,
Hivi ni kitabu gani?
Ni Wakorinto wa pili 5:17.
Ah, njoo tusome ndugu zangu.
Ehe.
Tusome.
Unasema
Ukiokoka unapanda samani.
Ah, hiyo hapana watumishi. Ni hiyo Wakorintho wanasema tukiwa ndani ya Kristo tunakuwa viumbe wapya. Kumbe au
Kwa mstari wa ngapi?
Hiyo ni Wakorinto wa pili 5:17.
Kwani mtumishi wewe umesaidika nini mpaka sasa?
Ah, Mungu kanisaidia mambo makubwa sana. Kwanza nilikuwa ni mlevi wa bangi, lakini nimeingia ndani ya Kristo. Kweli nimeamini tukiokoka tunapanda samani. Samani nimeiona watumishi kuanzia tangu nilivyookoka mpaka saa hizi nimepanda samani. Naamini kweli Mungu yupo ndugu zangu.
Hata na mimi ni hivyo hivyo ndugu zangu. Bangi ilinibeba mahali pabaya sana. Ndio maana inabidi kuokoka na Mungu. Mungu ni mzuri sana wa ndugu.
Ndugu yangu wewe.
Yaani kwa mimi ndugu yangu, mimi nimesaidika sana sana.
Kipi cha kwanza?
Nilikuwa nalala mitaloni. Ndugu zangu nilikuwa nashinda madisco humo mpaka asubuhi ndugu zangu. Kwanza kukaba watu kwenye nimekaba sana. Yaani nashukuru sana hata nilivyookoka ndugu zangu.
Na hata makofi, mbona makofi sasa umetafutika ndugu yangu. Tafuta na kipindi kile
Si nimeenda kanisani kule.
Kwa nani huko?
Kwa nani? Kwa Mbarikiwa, Kikosi kazi. Ndio maana sasa natakata ndugu zangu.
Kweli Mungu apewe sifa.
Na maombi pia huwa anasaidia sana. Tunaomba sana sana. Na Mungu anasaidia ndugu zangu.
Kwa kweli Kwa kweli maisha ambayo tulikuwa tunaishi mtaani.
Bora tumeokoka ndugu zangu.
Na maisha ya huko nyuma
tulikuwa hawezi, tulikuwa tunaiba vya watu. Sasa hivi tunaendelea vizuri. Tunamshukuru sana baba yetu Mbarikiwa
sana.
Kwa jirani nani huyo?
Kwa jirani si kwa mama Kazuka kule nasikia kama vile kuna msiba.
Kwa bibi yake na Kazuka.
Amekufa nani?
Basi tungeenda
Kazuka yule ndugu yetu ambaye tulikuwa tunaiba naye.
Kazuka yule.
Mshauri bwana ajabu kanisani.
Na yule ndugu yake
Amekatala kuokoka huyo.
Masikopina ndio yupo ndugu yangu.
Basi twendeni Twendeni msibani tukamwone.
msibani.
Tukamwona alikuwa ndugu yetu sana, alikuwa jamaa yetu sana Kazuka jamani.
Nasikia amemchoma moto ndugu zangu.
Alafu tukahubiria kabisa kama Mungu anaokoa na Mungu anabadilisha watu jamani.
Ndugu zangu amemchoma moto kabisa kabisa.
Na hii Biblia, yani unaona Biblia.
Tukamuone jamani Kazuka mtandoni.
Lakini tulimwambia, Tulimwambia.
Bora tumeokoka ndugu yangu. Bora tumeokoka.
Tulimwambia twende
Kazuka, Kazuka kweli jamani.
Tulimwambia waokoke. Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina baba. Amina, amina.
Twende mtumishi tukamuone.
Kazuka.
Tulimwambia sisi.
Hii dunia tunapita.
Tulimwambia kwamba
Karibuni.
Asante.
Karibuni mwe. Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante bibi.
Karibuni sana mwe. Karibuni. Marafiki zake Kazuka jamani, karibuni. Karibuni jamani, ndio hivyo nifanyeje sasa, nifanyeje? Jamani mwe, rafiki yenu amemua vibaya. Alafu si ndio huyu kwa Maka? Si ndio walikuwa wanakuita Makaveli? Si ndio wewe ulikuwa unaimba na mjukuu Wamemchoma kweli Wamemchoma kama mtoto wa mbwa.
Bibi. Mimi nimeokoka bibi. Tena nimemshauri sana kwamba tuokoke.
Jamani.
Pole bibi.
Jamani, sasa yule mwingine nafanyaje? Nafanyaje? Namfanyaje?
Ataokoka na kama sisi.
Jamani, jamani, bibi naishije hapa mjini, huyu mjukuu wangu, huyu mjukuu wangu. Sasa huko kanisani huko ambako Mungu ameweza kuwasaidia, si ndio mchungaji Mbarikiwa nasikia na serikali inamsumbua.
Wambarikiwa.
Wanamsumbua sasa, kwa nini wamsumbua na wakati amewasaidia nyie? Wanataka na yeye wanataka mngechoma kama alivyochoma Kazuka. Jamani, sasa serikali wamwache aendelee kusaidia saidia kama hawa watu.
Hata akimpeleka ndani, sisi wote tutaenda wote ndani, tutaenda naye wote.
Jamani, sasa Kazuka mwanangu, jamani, alikuwa anajitahidi.
Yaani bibi mtumekeza na Mungu bibi. Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie.
Kwa hiyo Mungu anaweza kumbadilisha na Masikopina.
Anaweza, kwa Biblia Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Kama maisha sisi na Mungu anaweza.
Anaweza kumbadilisha Masikopina.
Anaweza, anaweza, anaweza. Huyu Mungu huyu anaweza, Mungu wetu.
Tutaenda naye kwa Mbarikiwa, tunaenda naye.
Atabadilika.
Anabadilika kabisa, anakuwa kama sisi.
Unioni bwana mimi bibi, unioni mimi bibi. Hata mavazi
Ni kweli umebadilika, lakini Masikopina amefika mbali wewe.
Ah, tutaenda naye bibi.
Atabadilika.
Anaiba, anachoma visu.
Umeona Umeona nilivyokuwa mimi? Umeona nilivyokuwa mimi? Nilikuwa sikusoma Biblia. Sasa hivi Mungu amejalia nasoma Biblia. Nilikuwa ndugu zangu.
Ndio hivyo, nimeshangaa.
Tulikuwa tunasoma pale unasema wokovu nini? Wokovu ni kupanda thamani. Huko nyuma tulikuwa hatupati thamani kwa sababu tulikuwa tunakunywa pombe, tunalala mitaroni, tunavuta sigara, tunavuta bangi, tulikuwa hatuna thamani. Sasa hivi tupita barabarani tunakuwa na thamani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hii Biblia.
Ndio maana nimeshangaa na waona wote wakina Oba, wakina Elia wamebadilika.
Masikopina mweta mbadilisha.
Hata Masikopina atabadilika.
Atabadilikaje?
Lazima akija kanisani
Naye kwa Mbarikiwa bibi.
Anampa maji ya upako, anampa chumvi,
Hamna. Hamna, maombi tu.
anamuombea.
Ni yeye mwenyewe juhudi yake.
Mnakuwa mna maombi kila siku pale.
Kila siku, kila siku, kila
Kwa hiyo kila siku amwani vilabuni, mnaenda kanisani.
Kila siku.
Amwani vilabuni, mnaenda kanisani.
Kama wengine unaona Masikopina anashinda kilabuni, anaenda kufanya mambo yake, kufanya kazi zake. Na sisi tunaenda kazini, kutoka kazini kanisani, sio kilabuni tena. Kutoka kazini kanisani, kazini kanisani. Sio kama zamani tunatoka kilabuni, a
Hiyo ni kila siku hiyo bibi.
Kazini, kanisani, kazini, kanisani.
Na ibada ya Jumapili mnaanza saa ngapi?
Jumapili asubuhi mpaka saa 2 usiku.
Tunaanza saa 1
Ndio maana ibada hizo zimewabadilisha.
Ndio maana wamebadilika.
Haiwezekani wafanye ibada ya kuanzia asubuhi mpaka saa 2
Na hiyo asubuhi hiyo kwenye ibada hiyo mchungaji anakuwa na hapa labda anakomboa udongo.
Hamna, hamna. Tafuta huyu baba nitaka tuna watu wengine hao wanasema kanyaga mafuta, si peleka udongo akombee, si maji ya upako. Yeye baba hana.
Kwa hiyo unawaona mlivyobadilika badilika.
Yaani baba yetu si ni maombi tu, anasema kila mtu amekuja lazima apone.
Nitamleta mjukuu wangu, nitapambana, nitatafuta chochote kwa sababu nitatafuta, ngoja nipambane, nitafute tu hela, nitafute chochote.
Yaani
Kisha bibi mlete Masikopina kanisani naye aweze kumrudia Mwenyezi Mungu.
Nitapambana hivyo hivyo, maana Kazuka moyo unaniuma.
Lakini hata Kazuka yetu tulimwambia ndugu yetu twende kwa Mungu.
Naumia. Mlisema.
Anakuja twende kwa Mungu. Mara mwisho tulimkuta anaiba pale, ameiba nini TV, ameiba nani redio. Kaambia ndugu yetu bwana anampiga jamani, ndugu yetu wewe tabia ya nini? Bora uache. Uje Mwenyezi Mungu sema nitakuja. Ndio hicho kimemkuta. Anaona anavyozikwa. Anazikwa kama kuku bila mchungaji bila nini. Sisi zamani tulikuwa tumekufa, tumetoka makazuka. Lakini sasa hivi tunakufa, yani tunakufa, yani watumishi wa Mungu watakuja wanatuombea pale.
Kweli nimeona hata kabla mjafa mnapendeza wajukuu. Mma nitapambana, Kazuka moyo wangu unaniuma, mjukuu wangu Kazuka. Moyo unaniuma. Asante, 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 asante. Amina, amina, amina. Mbarikiwe. Basi msalimie huyo mchungaji Mwakipesile, mwambie hivi natafuta tafuta tu vitu, nikipata tu hela na mimi nichangie chochote, nimlete mjukuu wangu.
Hataki hela sisi.
Ile ni kambi, ile ni kambi. Ukija na mahindi, maharage, chochote ulicho nacho sadaka kwetu. Sio mpaka uba chochote unakuja na mahindi.
Kwa hiyo basi tukivuna mahindi
Tutachukua, tutaenda na nanili
na mahindi, chakula cha kutosha.
Maharage.
Chochote, yani chochote tulikuwa nacho.
Ili awe anakula pale pale.
Kitunguu, nyanya, mafuta, yani chochote tulikuwa nacho, yani hatuchagui. Maana sisi tupo kambini pale. Tukiwa kanisani, tunaingia kulala.
Kanisa yetu sadaka
Kanisani, yani
Mimi nikajua labda nilete miela mingi ndio atapata kumbadilisha.
Hata fungu la kumi hamna, sijui.
Yaani vile yaani kabisa hata bibi ukipata hata mahindi debe moja, maharage yako, ukija baba sema, baba mimi nimeota kijana wangu haya hapa na Mungu awasaidie mumlee mwanangu. Baba sisi tunapokea. Si mpaka sisi mahela kama watu watumishi wengine. Si hatuna. Yaani hicho kidogo tulikuwa nacho.
Nashukuru. Asanteni jamani.
Basi bibi tunaenda.
Asante.
Yaani Mungu atie moyo.
Asante. Amina.
Mungu atie moyo.
Tunashukuru.
Mungu atie moyo.
Asanteni.
Mungu atie moyo. Mungu atie moyo.
Nashukuru bibi.
Mungu atie moyo.
Tutakuja.
Mungu atie.
Tunashukuru.
Mungu atie moyo.
Amina, amina.
Mungu atie moyo sana.
Amina.
Mumtegemee sana Mungu.
Amina.
Ndio, ndio. Ukilia sana bibi, kichwa kitauma bibi.
Amina.
Amina, amina bibi. Daga pija.